Naitwa Hamis Masudi, ni mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation tunaojishughulisha na utoaji wa huduma ya misaada mbalimbali ya kisheria, ni pamoja na kushirikiana na serikali katika kuchochea mabadiliko mbalimbali ya kisera ili sera zilizotungwa ziweze kuendana na wakati, ziweze kuzingatia misingi ya haki, usawa, utu na ubinadamu. Sisi kama taasisi na tukiungana na wenzetu na jeshi la polisi ambao jana walikuwa wakiadhimisha maadhimisho ya jeshi kama jeshi, licha ya kwamba imekuwa kuna changamoto nyingi ambazo zimejitokeza au zinajitokeza, lakini jeshi likiendelea kuchukua hatua, likiendelea kutimiza wajibu wao kikamilifu wa sheria, ikiwemo kulinda raia na mali zao kama sheria inavyoelekeza. Kwa sisi kama wadau au sisi kama Everlasting, nini maoni yetu? Tunaona nini mapungufu yako wapi, au tunashauri nini kwa jeshi la polisi na pamoja na wadau wote wa maendeleo ya jamii. Kitu cha kwanza, jeshi letu la Tanzania au majeshi kiujumla yamekuwa yanafanya vizuri sana katika mshikamano, katika umoja, kwa lengo la kuhakikisha kwamba mama Tanzania, baba Tanzania inakuwa imara katika masuala ya ulinzi na usalama. Lakini pia vile vile kwa mfano jeshi la polisi ukisoma zile kanuni zao, kanuni za ofisa wa polisi zimejibainisha kazi ya ofisa wa polisi ni nini. Moja, kutokutumia hisia zake binafsi kwa maslahi yake, kitu cha kwanza. Pia vile vile ni pamoja na kuheshimu, kulinda haki zote za kikatiba, ni pamoja na uhuru wa watu. Hiko ni kitu cha pili au cha tatu. Lakini pia vile vile kuhakikisha kwamba dhamana aliyopewa inatumika kwa maslahi ya umma, ikiwemo ni pamoja na kuwalinda watu wema dhidi ya waovu. Na katika kuwalinda watu wema dhidi ya waovu, maanake pia anafungwa na kanuni za kiufundi au za kisheria kwamba hatakiwi kufanya mambo au majambo kwa maslahi binafsi. Kwa mfano, unatumia kigezo kwamba unasema unachunguza jambo fulani, kumbe una maslahi nyuma pazia, una maslahi na tajiri fulani, anakuambia nataka nimkomoe mtu fulani, au kukaribisha misingi ya rushwa. Hivi ni vitu ambavyo vina, au pia vile vile matumizi mabaya ya ofisi, kama mtu akatumia ofisi kumnyanyasa mtu, kumkamata mtu, yani kuna makosa mengine hataki mtu kukamata, atakiwa tu aje aitwe kwa majada ya uchunguzi. Unamuita mtu, unamueleza haki zake, unamhoji, na mimi nitakapokuhitaji nitakuita. Kwa hiyo moja ya changamoto ambazo tunaziona sisi, shida sio kwamba ule mfumo wa kitaasisi wa jeshi. Sheria iko bayana, kanuni ziko bayana. Pia wako maofisa kadhaa au wachache ambao wanalipaka tope jeshi letu la polisi. Kwa sisi kama tunachopenda kushauri, kwa sababu kanuni PGO iko wazi, polisi utaratibu wa kuweza kuchukua hatua uko wazi kisheria, na kwenye majeshi huku kuna amri tekeleza, hakuna amri jadili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tunapokwenda kusimamia misingi ya haki, sheria na usawa, kitu cha kwanza tuondoe muhali, yani tuondoe jambo la kuoneana aibu. Kitu cha pili tujitume. Lakini kitu cha tatu ni pamoja na watumishi mbalimbali wa umma, hususan ndani ya majeshi ya polisi, kwamba wapo ambao wanaamini wakiwa marafiki na wanasiasa fulani fulani au wanasiasa kwa mambo yao yatawaendea. Hiki pia ni changamoto ambayo inaharibu jeshi. Kwa mfano, umemkamata mtu, unapigiwa simu, mimi naitwa mheshimiwa mbunge. Unajua kosa lake wala alistahili dhamana. Na afande naye ashia simu anamwambia mpelelezi huko chini, bwana sasa utanisaidiaje ndugu yangu? Sasa akusaidie vipi wakati kuna sheria na amekamatwa kwa mujibu wa sheria, ameshikwa kwa mujibu wa sheria na makosa yake yana dhamana kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tayari inaanza kitu fulani fulani. Sasa kwa kuna vitu kama hivi. Kwa sisi tunapenda kushauri kama jeshi wasimame imara kwenye sheria, wasimame imara kusimamia taratibu, wasimame imara kuchukua hatua ipasavyo ikiwemo za kinidhamu kwa maofisa wote wanaokwenda kinyume na taratibu. Ni heri tufukuze maofisa hata wakiwa 100 wa polisi. Ni heri tufukuze kama tu wanakiuka misingi ya sheria na taratibu, wanatumia matumizi mabaya ya madaraka, kuliko tuwe na namba kubwa ya askari lakini ambayo haitusaidii, inakwenda kuumiza raia na tunakaribisha malalamiko kwa wananchi, na mwisho wa siku malalamiko yote yanajitokeza sehemu mbalimbali, manake pia rais ndo anabeba. Serikali bwana, mheshimiwa rais bwana, tunazidi kuonelea bwana.
Jeshi yake anaonea watu, anaonea na nini? Kwa hiyo hakuna chochote ambacho tunakifanya akimgusi rais. Malalamiko yawe mema atamgusa rais, yawe mabaya yatamgusa rais, kwa sababu yeye kikatiba ndo amiri jeshi mkuu wa nchi na serikali. Kwa mambo yote yale lazima yamguse. Kwa hiyo kama jeshi wanatakiwa wajitathmini sehemu hiyo, wafanye maboresho hapo na achukue hatua ipasavyo pasi kuoneana muhali. Tubaki na wachache ambao ni wazuri na wale wabaya watupishe, alafu tuendelee kuajiri kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Lakini sambamba na hayo, hivi karibuni kumejitokeza pia changamoto kadhaa ambavyo vinaashiria masuala ya uvunjifu wa amani baadhi ya sehemu, ikiwemo matukio haya ya uhalifu na haya makundi ya panyarodi, naita panyarodi. Lakini sisi tukijaribu kutathmini kwamba hapa jeshi la polisi si kwamba linatakiwa lilaumiwe, ila wanatakiwa wapewe pongezi kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Kwa mfano, sheria au katiba inatambua mamlaka ya serikali za mtaa. Mamlaka ya serikali za mtaa ziko ndani ya katiba, imeelezwa bayana. Na kazi ya serikali za mtaa ni pamoja na kuchochea maendeleo kwa wananchi, yani kusogeza serikali karibu na wananchi ili waweze kukaa kwa pamoja, kutunga sheria ndogo ndogo ambazo hazivunji sheria mama, tuendelee kukaa kwa umoja, amani na usalama. Wizara imeandaa sera ya ulinzi shirikishi ambayo mamlaka yote haya yako chini ya serikali za mitaa. Lakini ukichunguza leo sehemu nyingi ulinzi shirikishi hauendi kwa sababu kadhaa. Kitu cha kwanza, malalamiko yaliyopo katika serikali za mtaa. Kwanza, mikutano ya hadhara ya wananchi haitishwi. Na ni kwa sababu tu wengi wao watendaji au wenye viti wanaogopa kuhojiwa mapato na matumizi. Kwa maana yake sasa hapa kama uitishi mikutano ya hadhara, wananchi watapata wapi fursa ya kukaa, kushiriki na kutoa maoni yao, au kuchagua vijana ambao wana nidhamu, watiifu, hawana historia mbaya, ili waweze kushiriki huduma ya ulinzi shirikishi na waweze kukubaliana kwamba kwa mtu ambaye anaona hawezi kushiriki ulinzi shirikishi kulinda kujitokeza mwenyewe, anatakiwa achangie huduma kwa kiasi gani. Sababu sheria iko bayana utaratibu kwamba kama huwezi kuna mbadala kwamba kuweza kuchangia huduma. Sasa mikutano hii haiitishwi. Lakini pia tunajiuliza kwamba hawa watendaji wa mitaa au serikali za mtaa wako chini ya mkurugenzi. Na kwa mkurugenzi pale kuna maafisa utumishi. Na ile sheria kwa mijini na vijijini imeweka kuna miezi 3 na miezi 2. Maana hawa wanatakiwa wapeleke muhtasari ya mikutano ya wananchi. Sasa tunashangaa kama kule muhtasari haiendi. Sasa ile performance, zile key performance indicator KPI, yule afisa utumishi anaasisi vipi kwamba watu wao wana perform au wanafanya vizuri katika mitaa? Maendeleo ya mitaa yanafanyika ipasavyo. Kwa maana yake na hao wataalamu wameingia kwenye siasa. Kwa yanapoharibika sasa, ulinzi shirikishi unapokuwa haupo, anarudi jeshi la polisi. Maana jeshi la polisi hawezi kulinda pahara bila kushirikiana karibu na wananchi, kwa sababu wahalifu wanaishi miongoni mwa wananchi. Kwa hiyo hizi ni changamoto ambazo zipo. Kwa hiyo kwetu sisi hapa tunabidi waandishi wa habari pia mtusaidie sana kwamba hizi halmashauri wao hawatakiwi kukaa maofisini, watakiwa wasimamie hizi sheria, bylaws wasimamie, wawahoji watendaji wa mitaa, wakata, ni kwa nini ulinzi shirikishi unakufa? Ni kwa nini mmeunda leo kesho umevurugika? Maana utasikia mkichunguza utasikia malalamiko, hela za ulinzi shirikishi zimeliwa na wenye viti, zimeliwa na serikali za mitaa. Aidha walinzi shirikishi ambao wamechaguliwa baina yao ni wezi. Ukiuliza walichaguliwa kwa taratibu gani, unakuta kwamba wamekaa ofisini wamejiteulia wao, hawajashirikisha wananchi. Kwa hizi ni changamoto ambazo zipo na ni lazima kwamba tuendelee kuchukua hatua ipasavyo, tuhakikishe haya mambo yanakwenda kwa pamoja. Kwa sisi kama wadau tunapenda kushauri jeshi la polisi kiujumla ni kwamba tuendelee kushikamana kwa pamoja kuhakikisha tunalinda sheria zetu, amani, uhuru wetu. Lakini pia tunatoa rai ni kwamba jeshi la polisi liendelee kujenga mahusiano mema na wadau mbalimbali wa serikali hususan NGOs. Na kumekuwa kuna madhaifu kadhaa ambao pia jeshi na wao pia wanatakiwa wajitathmini na waboreshe. Kwa mfano, unapokea malalamiko dhidi ya taasisi fulani, labda ya sheria au la. Ni taasisi ambayo imesajiliwa kwa mujibu wa sheria na watu wao wana address za kufikika na wanaaminika katika jamii. Kwa maana yake mtu kama huyu pia unampa heshima yake, unamuita bwana, kuna hiki na hiki na hiki. Kipoje, mhoji, mpe uhuru wake. Lakini unakuta muda mwingine wakisikia NGOs ya sheria au taasisi fulani ya sheria ambayo iko trust, unatumia nguvu kuwakamata na kuwabuguzi wale wakurugenzi au watendaji. Kwa Unapofanya hivi utakosa ushirikiano pia. Kwa hawa NGOs sasa zitatumika kulingana na yale madhaifu ambayo yamefanywa na ofisa wako, wao watasema jeshi la polisi linaonelea watu. Kumbe itakiwa NGOs waseme kwamba ofisa fulani ameabuse system ya jeshi. Sasa kwa sababu umeshaingiza mgogoro, kwa hiyo tayari yeye atasema jeshi, kwa hiyo tutaanza kuleteana wanaharakati na mwisho wa siku hatujenge taifa. Ndio kama rais alivyosema kwamba NGOs ni wadau wa serikali, taasisi mbalimbali ni wadau wa serikali, ni lazima tulinganie haki za kijamii. Ili haki za jamii zikae sawa, pia serikali inatakiwa ithamini mchango wa NGOs, mchango wa taasisi sekta mbalimbali binafsi, wathamini kimakini. Malalamiko yaende kwa hekima, waende kwa taratibu na kwa sheria. Zisitumike nguvu katika kuharasi wadau mbalimbali. Maana mwisho wa siku watu wanaweza kufunga NGOs, wakafunga taasisi, wakafanyaje? Kwa sababu mwisho wa siku serikali itafanya kazi peke yake. Kwa hiyo pia hivi vitu vinatakiwa viboreshwe na vizingatiwe, na watu wanaokiuka wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa sisi kama taasisi tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu sote kwa pamoja, Mungu aibariki Tanzania, aibariki Afrika kiujumla, watu endelee kuwa salama, tuishi kwa umoja, utu na ubinadamu. Inshallah.